Nikuabudu
Ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana peke yako, siku zote nikuabudu.
siku zote nikuabudu Bwana,
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda nikuabudu.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwenye tamanio kama hili anaweza akaimba kutokea ndani ya moyo siku zote.
siku zote nikuabudu Bwana.
Bwana, I say, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu Bwana,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu peke yako,
nikuabudu,
nikuelewe kama ulivyo,
nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu.
Tunaimba tena, nikujue,
Nikujue,
nikae uweponi mwako,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu peke yako,
nikuabudu,
nielewe neno lako
nikuelewe,
unavyosema juu yangu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu Bwana,
nikuabudu,
nikufahamu Bwana,
nikufahamu,
nikuabudu Bwana,
nikuabudu,
nikuelewe Bwana,
nikuelewe,
nikuabudu Bwana.
nikuabudu.
Na ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana,
nikuabudu Bwana siku zote.
siku zote nikuabudu Bwana,
Bwana, ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
nikuabudu wewe, yeah. Siku zote
siku zote nikuabudu Bwana.
nikuabudu. Everybody sing. Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu Yesu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu peke yako.
nikuabudu,
Narudia tena, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu. Mimina moyo wako, mwambie Bwana vile unatamani kumjua, vile unatamani kumjua, vile unatamani kumjua. Ndio Bwana, ndio Bwana. We need to know you, Lord. We need to understand you, Lord. We need to know you, Jesus. We need to know you, Jesus. We need to know you, Jesus. You alone. We need to know you more. Bado zaidi ya jana, zaidi ya juzi, bado, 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 bado Bwana, ninakutamani, ninapenda nikuabudu peke yako, peke yako Bwana, peke yako Bwana.
Baba, asante katika jina la Yesu.
Nikujue.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba alitupa kibali kuiona tena asubuhi leo, na tunaendelea na ibada asubuhi.
Katika mwezi ambao ni mwezi wa Roho Mtakatifu, ninaomba tuweze kuinamisha vichwa, tumshukuru Mungu, kumkaribisha uwepo wake katika ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, tuseme nini mbele zako zaidi ya kuabudu wewe? Umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala. Umetupa neema ya kuamka salama asubuhi ya leo. Umetupa kibali cha kusogea nyumbani mwako kuja kuabudu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mema mengi na fadhili na huruma zako ambazo zimekuwa pamoja nasi Baba. Katika muda wote umetulinda, umetupigania. Tuna kila sababu ya kusujudu wewe na kurudishia sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwema, mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, mwenye nguvu na mwenye haki, katika jina la Yesu. Baba, asubuhi tena tuko mbele zako, tunaitia ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Baba alimpa ujasiri Petro kuongea siku zile Bwana, wakati kanisa limeshukiwa na nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu, ikapate kwenda kwa katikati yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ikanena na mioyo na roho zetu Bwana, na kutufundisha yale ambayo umekusudia kwa ajili ya kuweza kuyajua. Ikatie muhuri maneno ambayo Baba yanatoka kwenye neno lako, ili kila mmoja anaenda kusikiliza Baba akapokea neema ya kuweza kuwa na ushindi katika maeneo yote ya maisha. Tufungulie macho Bwana, isiyo ni akili za wanadamu, isiyo ni mipango ya wanadamu, isiyo ni ufahamu wetu, bali ikiwa ni uongozi halisi wa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, kamata madhabahu hii ukatuongoze Bwana. Kwa namna hii tunasimamisha kila utendaji wa kuzimu, kila mamlaka na mishale ya adui ikapate kushindwa na kurudi kuzimu milele, bali mkono wako Baba ukaizingile mahali hapa kwa ukuta wa moto. Kila anaenda kusikia akapate kuponywa, kila anaenda kusikia akapate neema mpya na kuweza kusonga mbele na kujua wewe, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu la kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu au karama za Roho Mtakatifu, lakini nikasema kwamba Mungu akitupa neema basi tutamalizia na ile somo kuhusu zile ofisi za Roho Mtakatifu. Na tulikuwa tunaenda katika kitabu cha maandiko cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12, na kama mtakumbuka tulikuwa tumeanza ule mstari wa 7 ambao umeelezea kuhusu zile karama mbalimbali. Na kama Bwana alivyompendeza, wiki iliyopita tujifunza karama za Roho Mtakatifu ambazo tunasema kwamba karama za Roho Mtakatifu ndio nguvu ya maisha ya ushindi katika Ukristo. Karama za Roho Mtakatifu ndio nguvu ya maisha ya ushindi katika Ukristo. Na tulijifunza kwamba karama hizi ni bure. Hakuna mtu aliyenazo bali ni Mungu mwenyewe na Roho yule anatoa kwa kila mtu kadri ambavyo inampendeza. Kwa sio hakimiliki ya mtu yoyote, na wala hakuna mtumishi wa Mungu ambaye amepewa kwamba ndio ana uwezo wa kutoa karama kwa watu, hapana. Ila Mungu ameziachilia kwa watu mbalimbali. Na tukasema kwamba kuna namna nyingi ya kuweza kupata karama za Roho Mtakatifu. Njia mojawapo kubwa ni kuombewa. Njia nyingine ni kuomba mwenyewe kwa ajili ya kuomba karama. Tulisema kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa kwanza unasema wazi kwamba Paulo anashauri kwamba anasema takeni sana karama zilizo kuu, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kwa ni swala la kuchukua hatua na kuweza kuomba, na Mungu anakuachilia zile karama. Na naomba nikwambie kama nilivyosema wiki iliyopita, ukitembea katika karama za Roho Mtakatifu unakuwa sio Mkristo wa kawaida. Kuna nguvu fulani ya Mungu inatembea ndani mwako ambayo si ya kawaida, lakini pia unakuwa sio mwanadamu wa kawaida. Tuliongea karama ya kwanza ilikuwa inaitwa nini? Kama mtaweza kukumbuka vizuri.
Neno la maarifa.
Neno la maarifa. Sawa, na ya pili inaitwa nini?
Neno la hekima.
Neno la hekima. Na tukamalizia na nini wiki iliyopita? Unabii. Na tukaelezea kwa kina kuhusu tofauti kati ya unabii na ofisi ya unabii. Tukasema karama ya unabii ni kwa kila Mkristo, kwa sababu huwezi kuona mambo ya mbele bila karama ya unabii. Na ndio maana Paulo akasisitiza kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, takeni sana karama za unabii. Karama ya unabii ni kichwa, ndio msaada wa Mkristo kwa ajili ya kuweza kutawala na kutamalaki katika maisha haya, kwa sababu inakuonyesha mambo yajayo mbele. Biblia inasema kwamba pasipo maono watu kupotea. Kwa karama ya unabii inakupa kuweza kuona mambo makubwa ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Lakini kama Biblia inaweza kutambulisha vitu ambavyo haviwezi kutambulika katika maisha yako. Naomba niende kwenye karama nyingine sasa, lakini kabla ya hapo nitaomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye. Maandiko yanasema, Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama ya kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza na unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi yote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kama apendavyo yeye, sio apendavyo mtu. Kwa Roho wa Mungu au karama za Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anavyopenda. Ndio maana haijalishi una uwezo kiasi gani, haijalishi umekuwa mkubwa kiasi gani, Mungu anaweza kushusha karama ya uponyaji kwa mtoto mdogo. Mungu anaweza kushusha karama ya miujiza kwa mtu ambaye wala humdhanii katika kanisa. Na ndio maana umuhimu wa kumwachia Roho Mtakatifu atembee katika huduma. Hata mahali hapa tulipo, kila mmoja ana karama tofauti ambayo Mungu amemwachia kama apendavyo. Na ukitaka zile nyingine kubwa, Biblia inakuruhusu kuweza kuziomba. Na tutakuta kuna karama 9 tofauti tofauti, lakini tumeambiwa kuu kupita zote ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba leo tuanze na karama nyingine ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Maana yake nini? Kiingereza wanasema spirit of discernment. Discernment, kupambanua roho. Mpendwa, pamoja na kwamba sisi tunaishi katika mwili, lakini sisi ni watu wa rohoni, sio watu wa mwilini. Pamoja na kwamba twaenenda katika mwili, lakini tambua sisi ni watu wa rohoni tunaoishi katika mwili. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 12 na kuendelea anasema wazi kwamba kupambana kwetu si juu ya nini? Damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Pamoja na kwamba tunaishi katika mwili, lakini kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho. Sasa ngoja nikwambie kitu, ni ngumu sana kuweza kujua mambo ya rohoni wakati tunaishi katika mwili. Unahitaji neema ya Mungu kuweza kuyaona. Jana nilipigiwa simu na mtu mmoja, dada, akaniambia, mchungaji, nilikuwa naenda kuoga bafuni usiku nikiwa nimemwacha mtoto wangu baada ya kuwa amenichafua kidogo, baada ya kuwa tumelala alitapika. Nilipokuwa bafuni nikaangalia kwenye kioo nikaona niko na mtu mwingine. Nikimwangalia mtu simuoni, lakini nikaona kuna mtu yuko mbele nyuma yangu. Na nilijaribu kutoka nikasema naona maruerue. Nikarudi chumbani nikasema ngoja nikaangalie tena, nikamwona yule mtu. Baadaye nikaamua kurudi chumbani nikaomba. Nilipomaliza kuomba nikamwona tena dirishani amesimama na niangalia. Anasema ni mtu ambaye amevaa nguo za ajabu ajabu, amefunga kilemba kichwani na anaonekana amekunja uso wake. Yule dada alipewa neema ya kuweza kuona mambo ya rohoni. Kuna mambo ya rohoni huwezi kuyaona. Mimi nilipokuwa mdogo sana, nakumbuka nilipokuwa darasa la 6, la 7, la 6, la 5, nilishakutana na Yesu nikamuona katika ulimwengu wa mwili. Kwa namna ambayo nilienda katika roho nikamwona Kristo, sio mara moja, sio mara mbili. Na watu wengi wamemwona Kristo sio mara moja, sio mara mbili. Mwambie Baba, sema Baba, katika jina la Yesu, fumbua macho yangu niweze kuyaona mambo yaliyofichika katika jina la Yesu. Baba, fumbua macho yangu niweze kuona mambo yaliyofichika katika jina la Yesu. Baba, nipe mafunuo ya kuweza kuona vitu vilivyofichika katika ulimwengu wa roho. Baba, fungua macho yangu ya kiroho katika jina la Yesu. Ondoa ukungu Bwana, safisha kila kilichoziba, nikaweze kuona na kupata tafsiri ya mambo ya kiroho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo inaitwa kupambanua roho. Sasa kuna roho za aina tatu. Kuna roho za aina tatu. Roho ya kwanza ni roho ya binadamu. Bwana Yesu anapoanza huduma anamuita mtu mmoja anaitwa Nathaniel, akasema nalikuona chini ya mti, Myahudi usiyekuwa na ila. Yesu alimuona akapambanua roho ya binadamu, Anaweza kumuona mwanadamu katika roho, sio katika mwili, katika roho. Na inakusaidia kwa sababu mwanadamu wako na tofauti. Wengi wa wanadamu wanabeba roho zidanganyazo. Nakumbuka mara nyingi nimefuatwa na watu, mchungaji na mtoto wangu amekwama, nahitaji unipe ada. Roho Mtakatifu ananiambia hii roho ya uongo, huyu mtu sio yeye anaongea, kuna roho inamuongoza kazi kuongea. Na pale pale ninajaribu kumpa mitihani miwili mitatu, unashangaa amefeli. Ninajua kwamba ni roho ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Sasa unatakiwa ujue namna ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na macho ya kiroho ili ujue ndani kuna mtu wa ndani huku ndani ambaye ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba sitaondoka hivi, nitawachia nani? Msaidizi ambaye ndio nani? Roho wa kweli, ambaye atawajulisha yote na kuwafunulia yote na kuwakumbusha yote niliyowafundisha nyinyi. Kwa roho ya binadamu, unakaa na mtu unagundua kuna roho, huoni connection, unaona kuna tatizo katika roho, na unajaribu kutafuta namna, lakini unapata shida, kwa sababu roho ya binadamu inakuwa imeficha mambo maovu mengi na mambo ambayo sio mazuri sana, na inakuchukua muda mrefu kuweza kujua kwamba hii ni roho ya aina gani. Mpendwa, katika maisha ya kawaida unaweza kukutana na rafiki ukawa umepatana naye sana. Kama hujapata macho ya kujua rafiki ni wa aina gani, utaingia mkenge. Watu wengi wameolewa na mashetani. Sio mashetani kwa maana ni mapepo, ila ameolewa na majini kwa sababu moja tu, akutambua roho. Mtu akaonekana kijana amevaa suti, amekula tai, amepiga panki yake, akazani kwamba ni kijana, kumbe ni pepo ndani yake, amejaa uzinzi. Akutana na binti, kumbe ni malaya wa kutupwa, na akamwoa, baadaye akamletea matatizo kwenye ndoa, wakafa wote wawili kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa muombe Mungu akupe roho ya kuweza kupambua mwanadamu. Unamwangalia mwanadamu, uhitaji dakika 5. Kuna mtu ambaye mimi nakutana naye ananiambia, wewe una tatizo. Nishakutana na Wahindi wengi wanasema naona kama kuna kitu katika kichwa uso wako kinaitwa aura, lakini ni roho za kutabiri. Nitakwambia maana yake baadaye. Kwa hiyo unatambua kwamba mtu anaweza kuangalia tu akasema huyu ana uhalisia, huyu ni mwongo, huyu ni mnafiki, huyu hamna kitu, kwa sababu ya roho ya kupambanua roho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema ya kujua namna ya kupambanua roho.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema ya kujua namna ya kupambanua.
Naomba neema ninapokutana na mtu nikaweze kujua ni roho ya aina gani anaibeba, ni roho ya aina gani anaibeba.
Naomba neema nakutana na mtu nikaweze kujua roho aina gani anaibeba, roho aina gani anaibeba.
Baba, kama ulivyofanya kwa Nathaniel, ukaweza kumuona chini ya mti ukamgundua ni Myahudi kweli kweli, ninaomba pia neema ya kuweza kujua Myahudi kweli kweli na mtu ambaye ni mnafiki na mtu ambaye ni muongo na mtu ambaye ni mbaya.
Kama ulivyofanya na ukaweza kumuona chini ya mti ukamgundua ni Myahudi kweli kweli. Naomba pia neema ya kuweza kujua Myahudi kweli kweli na mtu ambaye ni mnafiki na mtu ambaye ni mwongo. Naomba nipe macho ya kiroho Bwana, nikaweze kuona vile ambavyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe macho ya kiroho Bwana, nikaweze kuona vile ambavyo havionekani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Watu wengi wamepigwa hela kwa sababu ya hizo roho. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya hizo roho, kwa sababu zina ujanja ujanja fulani ambao ni tofauti sana. Kumbuka mmoja kati nafanya huduma pale Dar es Salaam, alikuwa ni kijana mzuri, akasema anajua uinjilisti, akawa anajaribu kweli kuvuta watu na watu wakawa wanakuja kwa sababu ya yeye kufanya injilisti hapa na pale. Lakini Roho Mungu akaniambia, bwana, huyu kijana roho anatembea nayo sio ya kweli, ni ya unafiki, ni roho ya udanganyifu. Siku moja nikakutana naye mchana amelewa chakali huku anahubiri injili. Kaambia, ndugu yangu, haya sasa unahubiri watu wanataka waende wapi? Nikagundua kumbe ndani yake sio roho wa Mungu, ni roho ya uongo, roho ya mapepo na majini. Sasa ukitaka kunielewa vizuri, soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16. Labda tuangalie Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari ule wa 16, wakati ambapo mtumishi wa Mungu Paulo alipokutana na hiyo roho. Unaweza kuelewa vizuri, kwa sababu ni roho ambayo inaweza kukaa ndani yako na ukadhani kwamba ni roho ya kawaida, kumbe ni roho ya uongo. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema, basi tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, Aliwapatia bwana wake faida kubwa kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka na akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakisema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatoa wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza walinde. Na kisha kupata amri, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuja mtu. Ngoja nikwambie kitu. Sio kila mtu anakuambia kwamba namuona Mungu akuinua, anaongea sauti ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kawaida, sijui kama unanielewa. Anakwambia wewe binti, angalia, nimeona mume wako anatokea Nairobi. Na kweli anatokea Nairobi. Lakini ni roho ya shetani inayomuongoza kutambua, inaitwa roho ya uaguzi. Ni roho mbaya sana. Na ngoja nikwambie, bahati mbaya kanisa limetokea sasa hivi, kanisa limepitiwa na roho ya uaguzi. Kanisa kuna ushirikina ndani ya kanisa, kwa sababu watu wamekosa roho ya macho ya kupambanua. Kuna ibada unaziona kwenye mitandao, unasema hii ni ibada ya mashetani, kwa sababu ile mtu anatumia roho ya uaguzi kuweza kutambua. Mimi na rafiki zangu ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kuona mambo yanayokuja, hawajaokoka na wanaabudu mashetani, wanaabudu mambo ambayo sio yenyewe. Hawajaokoka, hawajamjua Kristo na hawataki kuokoka, lakini wanaweza kuona vitu vinavyokuja kesho. Wanakuambia kesho ofisini kwenu kutakuwa na hiki na hiki, kesho hapa dukani kutakuwa na moto. Na kweli ukifika kesho unashangaa moto umetokea. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Kwa huyu mtu alikuwa anakuja kila siku, kila mara, na kuweza kuja kuonyesha kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Akawa anatabiria mpaka mambo yanayokuja mbele. Lakini kumbe alikuwa na roho ya uaguzi. Sasa hii roho ya uaguzi, ngoja nikwambie kitu, ikiingia kanisani, mfano ikaja kwenye ibada hapa, tuone tunaenda kwambia, tuambie kesho kuna nini? Ah, wewe mchungaji, mimi mfano leo nasafiri, si ndio? Ukisafiri tena naona ajali. Naona ajali, naona ajali, ninakufa. Roho ya uaguzi. Sasa kutambua kama anayeongea, Mungu anaweza kuongea hivyo hivyo. Wherever there is fake, there is what? Original. Whenever you find something fake, there is original. Kwa roho wa Mungu anaweza kukuelekeza, lakini roho wa Mungu akikuelekeza anataka kufanya nini? Uombe. Sijui umenielewa. Lakini unakuta shetani akitabiri juu ya ajali, na mimi nikasema jamani, mtumishi wa Mungu, oh Mungu nisaidie, nikaondoka. Na kweli baada ya masaa mawili utasikia nimepata nini? Ajali, kwa sababu ya roho ya shetani, mapepo anapanga mipango. Mtu anakuambia kwamba kesho kutakuwa na vita, kwa sababu kuna ulimwengu wa roho. Sasa inabidi mtu mmoja atokee atambue na kukemea ile pepo. Kusoma hapa katika maandiko unajifunza kitu cha ajabu sana. Biblia inasema kwamba akafanya hivyo siku nyingi, lakini mstari ule wa 18, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamwambia pepo, akamwambia yule mtu, sijui kama unanielewa, akamwambia yule kijakazi, alimwambia nani? Pepo. Uwezo wa kuweza kuona mapepo ndani ya mtu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uwezo wa kuweza kuona mambo ya rohoni ndani ya maisha ya mtu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uwezo wa kuweza kuona mambo ya rohoni ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, achilia neema nikaweze kuwa na uwezo wa kupambanua roho katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Baba, achilia neema nikaweze kuwa na uwezo wa kupambanua roho katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Baba, naomba neema nikaweze kuwa na uwezo wa kupambanua roho katika jina la Yesu.
Baba, naomba neema niweze kuwa na uwezo kupambanua roho katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa naomba utambue kitu kimoja, kuna mambo mawili katika roho hizo. Kuna mtu anaweza kujifanya kama ni mtumishi wa Mungu. Wewe nilikuona jana ulikuwa unapika mandazi na nikakuona unakunywa maziwa. Wewe nikakuona kama unatembea, anaongea vitu lakini sio roho wa Mungu. Sasa unahitaji macho ya kiroho kuweza kutofautisha kwamba hii inaongea ni roho wa Mungu au roho ya nani? Ya shetani. Ni roho ambayo imemvamia mwanadamu kuweza kutamka mambo ambayo sasa hiyo ni namna ya kupambanua roho. Unaweza kumwona mtu anakuja tu kule kwa mbali ukasema yule mzinzi. Na kweli ukienda dakika mbili tatu unagundua kwamba ni mlinzi kwa sababu Roho Mtakatifu amekuongoza. Lakini pia kuna roho ya shetani pia, kwa sababu mashetani hayo. Ngoja nikwambie, Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Mungu ni roho. Yesu ni nini? Ndio maana Yesu anaonekana kwa watu wote. Yesu alikuwa katika mwili, alikuwa anaonekana wapi?
Wapi? Galilaya peke yake. Lakini baada ya kufa Yesu anaonekana hata kwako ukitaka kumuona leo na kumuona Yesu amekuwa ni roho tayari na yuko mahali kote. Lakini pale alipokuwa duniani, hebu chukulia leo tulikuwa tunamtafuta Yesu, kila mtu anamtaka Yesu. Tulikuwa tunasafiri kwenda mpaka Galilaya kwenda kumwangalia Yesu. Tulikuwa tunapanda meli na vyombo mbalimbali kwenda kutafuta wokovu kule Galilaya. Lakini Yesu ilipaswa aondoke ili sisi tuweze kupata access ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunaweza kwenda kwenye roho na kumwomba Kristo na akatupa mlango na njia ya kuweza kutoka. Kwa roho inaitwa roho ya mwanadamu, ambao kazi yake inatoa roho ya kuweza kudanganya watu, kuweza kuharibu maisha ya watu, kuweza kuharibu vitu ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Baba, nakuomba fungua macho yangu, ondoa kitu chochote kinachozuia nisione mambo ya rohoni katika jina la Yesu.
Baba, nakuomba, fungua macho yangu, ondoa kitu chochote kinachozuia nisione mambo ya Mungu kwa jina la Baba, nakuomba, fungua macho yangu, nipe macho
Baba, nakuomba fumbua macho yangu, nipe macho nione katika jina la Yesu. Sasa uwe makini. Niliomba siku moja maombi kama hayo kwa nguvu sana, nilikuwa nimefunga. Nikaanza kupita Kariakoo, nikaanza kuona vitu ambavyo havieleweki. Nilikuwa napita nikiingia dukani naanza kuona masanamu, naona majeneza. Nilipata shida sana siku hiyo. Kila nikienda sehemu nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa sababu unafunguliwa macho kuona sokoni kuna nini. Unaanza kuona watu walivyoweka mavitu ya ajabu ambao huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Unamwangalia mtu usio namna unaona kabisa ameweka minani, amewekea manani, mwezi, amewekea manyota. Kwa Mungu akafungua macho kiona, unaanza kuogopa. Kwa hiyo unatakiwa kumwomba Mungu akupe neema ya kuweza kuona mambo kwa kiasi chako ya rohoni ili uweze kupona na kuweza kuwaponya wengine. Inaitwa roho ya kuweza kupambanua roho. Sasa nimekuambia kuna roho mbili, roho ya shetani na roho ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujue zote, kwa sababu anaweza kuwa mtu amesimama hapa na ubiri. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anapita sehemu, alikuwa anaponya watu. Kwa anakuja wakasema mtumishi wa Mungu anakuja anagusa watu, anaponya, anawaambia watu kuhusu maisha yao, anawatabiria watu, watu wakajaa wengi sana. Lakini jioni alikuwa anafanya uzinzi. Wanasema mtawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo usio na wasiwasi, kuna vitu utaviona ndani ya mtu, kuna vitu utaviona hata kama hujaweza kuonyeshwa. Na kitu ambacho kinapambanua vizuri zaidi roho ni Biblia. Chochote ambacho hakimkiri Kristo sio cha nani? Cha Kristo. Chochote ambacho kinampinga Kristo sio cha Mungu. Roho wa Kristo au roho wa Mungu anapokuwa amedhihirika ndani ya mtu, roho wa Mungu atamtukuza Kristo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na roho wa Mungu ili asiweze kumtukuza Kristo. Kwa hiyo ukiona chochote ambacho kinakuwa kinyume na Kristo kwa ajili ya utukufu wa Yesu ambao ni kushinda dhambi, kushinda matatizo, ujue wazi kwamba hapa tumepigwa na kitu kizito. Hapa kuna chuma cha tofauti kimeweza kutupiga. Ndio maana tumepata shida kwa ajili ya kujua nini tuweze kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia roho ya wanadamu, na nimeongea habari za ndani ya mwanadamu kunaweza kuwa na roho. Sasa ukishindwa kupambanua, unaanza kwenda sehemu. Kuna watu wanaitwa watabiri. Mmeshasikia watabiri? Mtanzania hapa alikuwa mtabiri mkubwa sana. Alikufa. Alikuwa anaitwa nani? Nakumbuka mtu alikuwa anaitwa Sheikh Aya. Au mje kumsikia? Alikuwa ni mtabiri mkubwa sana katika Tanzania. Alikuwa anatumia roho, sio roho ya Kristo, kwa ajili ya kuweza kuona mambo yanakuja. Aliweza kutabiri marais, aliweza kuwatabiria watu mbalimbali. Kwa hiyo sio nabii, ni roho ya kutambua. Alikuwa anatambua mambo ambayo yanakwenda. Ni roho ya utabiri. Na wengi wanazo. Naomba utambue. Sasa tatizo wameingia kanisani. Na wanapoingia kanisani wanawapandikiza watu maroho ya ajabu, kwa sababu ukitabiriwa na mtu kama yule ni kwamba atakachokuambia kwa kitii ni kwamba umetii mashetani. Na kabla hujajua utashangaa kwamba maisha yako yanaanza kupotea mwelekeo, na kabla hujajua utashangaa adui amekuwa sehemu ya katikati ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya pili katika hili ni roho tunaita roho ya mashetani. Kuna roho inaitwa roho ya mashetani. Roho ya mashetani. Sasa tambua, roho ya mashetani inajificha ndani ya watu. Lakini pia kuna wakati unafika sehemu, ngoja nikwambie kitu, inajitambulisha kwa vitu kama vitatu.
Cha kwanza, unaweza kufika sehemu ukakuta kuna upepo wa ajabu, au unapita chini ya mtu unakuta nywele zinasimuka, au unafika sehemu unashangaa mwili unaanza kutetemeka, kukosa kupata nini? Kupata vipele. Unajiuliza nini kimetokea, mbona sikioni kitu kama hichi? Kwa ukiona kuna watu wanapata hisia kuhusu upepo wa roho za mashetani. Lakini kitu cha ajabu, kuna watu ambao wanasikia harufu. Unasikia harufu ya mavi. Sehemu ambapo kama hapo unashangaa tu harufu ya mavi, ujue pepo limeingia. Yaani kuna namna unaweza kutambua kwamba pana mashetani wale ambao wakae ndani ya watu. Kwa hiyo unajua kuna majini yameingia. Au ukasikia harufu fulani nzuri sana bila kuelewa kwa nini imetokea wapi. Kwa sababu wengine walikuwa na harufu nzuri. Wakati mwingine unaweza kusikia kama kuna watu wanaongea kelele nyingi sana. Lakini kuna watu ambao, kuna mwenzangu mmoja ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, alikutana na mtu ana mashetani, tumbo lake linaanza kuuma, anasikia tumbo linakata, anasikia kama kwenda choo, akikemea lile pepo. Kwa hiyo unakuta kama katika ibada anakuambia, naona kuna kitu kimetuingilia hapa, tuombe. Kwa anaanza kuomba na unakuta lile pepo linafumuka. Ngoja nikwambie, shetani anapenda kujificha nyuma ya mtu ili asijulikane. Biblia katika kitabu cha Luka, tuko nielewe vizuri, ile sura ya 11, Bwana Yesu anatufundisha kuhusu mashetani au mapepo au majini, namna ambavyo yanafanya kazi kwenye maisha ya watu, akitoa mifano ambayo si ya kawaida, akieleza kwa upana namna ambavyo pepo anaweza kufanya kazi katika namna moja au nyingine. Angalia kuanzia mstari wa 14, tusome kitabu cha Luka Mtakatifu ule mstari wa 10, sura ya 11 kuanzia mstari wa 14. Maandiko yanasema, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akasema, mkutano wakastaajabu. Wengine wakasema atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Wengine wakamjaribu wakimtaka ishara itokayo kwa Mungu. Naye akajua mawazo yao, akamwambia, kila ufalme uliofitilika wenyewe na wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitilika juu ya nafsi yake, ufalme wako utasimamaje? Kwa kuwa mimi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu wanatoa pepo kwa nini? Na kwa sababu hiyo ndivyo watakavyohukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajiria. Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwingine mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawa mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo ataona imefagiwa na kupambwa. Ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa kuna mapepo, wala sio kama ni swali. Wanaweza kuja kujidhurisha hata kama tulipokuwa na nguvu ya Mungu. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu wanakutana na moto. Kwa sababu watoto wa Mungu sasa hivi hawezi kujidhurisha na adui. Na wakati mwingine tunawakimbia kwamba waweze kutoka. Mpendwa, watu wengi wanafuga mapepo, wanafuga majini, wanahudumia mapepo, wanahudumia majini. Kwa pepo anaweza kuonekana kama pepo, lakini unafika sehemu unasema hapa pana mapepo. Kuna sehemu ambayo unapita unasema huu mti nikiuangalia kwa makini naona mapepo matupu. Lakini pia ndani ya mtu yako mapepo, kwa sababu anatambua na anajua. Ndio maana ukiangalia katika maandiko mengine unakuta Paulo alipokuwa anatoa pepo, watu wengine wakaamua kuiga wana Skeva. Wakasema ngoja sisi tukatoe pepo. Walipoenda wanasema kwa jina la Yesu, akasema Yesu tunamjua, Paulo tunafanya nini? Tunamjua. Who are you? Nyinyi ni nani? Kwa katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo unaweza kuona vitu vya ulimwengu wa roho vilivyojificha. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, Ninaomba asubuhi ya leo, nipe macho ya kuona mambo ya rohoni yaliyojificha katika jina la Yesu. Ondoa magamba kwenye macho yangu. Naomba Mungu wangu, nipe uwezo wa kuona mambo yaliyofichika ya rohoni katika jina la Yesu. Nipe uwezo wa kuona mapepo, wa kuona majini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji karama ya kuweza kuona mapepo ili kusaidie kwa ajili ya kukomboa. Tunapoenda kumkomboa mtu, ni lazima usimwangalie yeye kama alivyo, uweze kumuona yule mtu na kitu kilichomo ndani mwake. Ndio maana Paulo akumwangalia yule binti kijakazi ambaye alikuwa anatia huruma, aliangalia ile roho inaonena ndani yake, kugundua kama ni pepo, na pepo inatafuta sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo likipata mwili wa mtu inatamani kukaa humo ndani na kutaka kumtumikisha, kwa sababu pepo sio kazi yake chochote. Kusoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema kazi ya shetani ni nini? Kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo hakuna urafiki kati ya shetani na Mungu. Hakuna urafiki kati ya mapepo na watoto wa Mungu. Tuko tofauti, na hivyo napaswa kuweza kuyaona ili tuweze kupona. Aina ya tatu tumesema kwanza ni binadamu, ya pili tumesema mapepo na mashetani. Aina ya tatu ya roho ni roho za Mungu. Napoongea roho za Mungu nina maana pia kuhusu malaika. Nilikutana na binti, lakini bahati mbaya alikuwa na maana mapepo tu. Nilikutana naye Arusha. Yeye anasema anakutana na malaika, anaongea nao kama marafiki. Yaani ana uwezo wa kukaa, malaika wakakaa pembeni yake kushoto na kulia, akakuja nne yake akaanza kuongea nao. Wanampa story, wanamueleza habari za Mungu, wanampa ujumbe mbalimbali kuhusu Mungu, wanaongea naye. Kwa alikuwa na uwezo wa kuona vitu kama hivyo. Anaweza kulala kitandani, malaika akaja kulala naye kitandani, akamuona. Kwa yuko malaika, wako malaika ambao wanatembea na maisha ya wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba malaika hufanya nini? Hufanya kituo kuwazunguka watu gani? Watakatifu. Lakini pia Ebrania anasema kwamba amjui kwamba malaika ni watumishi kwa ajili ya kuhudumia warithi wa ufalme. Malaika wa Mungu wapo katika maisha ya mwanadamu, ndio wanaopeleka taarifa, ndio wanaopambana na wewe, wanaopambana na adui anapotaka kukuvamia, ndio wanaopambana na malaika wa mapepo. Ngoja nikwambie, kama malaika wa Mungu wasingekuwepo, basi hii dunia ingekuwa na matatizo makubwa, kwa sababu shetani angekuwa ameshamwangamiza mwanadamu. Na nia ya shetani anataka kuona kama mwanadamu akipotea na kuangamia kabisa. Lakini Kristo anasema nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa asubuhi ya leo ni lazima utambue kama kuna malaika, na lazima ujifunze namna ya kutambua malaika. Abraham baba yetu alikutana na malaika na akamletea habari ambazo zilibadilisha historia ya maisha yake. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo neema ya kuweza kuona malaika ikashuke juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo neema ya kuweza kuona malaika ikashuke juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema ya kuweza kuona malaika ikashuke juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema ya kuweza kuona malaika ikashuke juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba roho ya mafunuo ya kuweza kuona mambo ya rohoni ikawe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Roho ya mafunuo kuweza kuona ikawe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba ile roho, ile neema ya kuweza kuona mambo ya rohoni ikashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Kila aina ya ukoko, kila aina ya madudu ambayo imepandikizwa ndani ya maisha yangu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho Biblia inakwambia katika kuhusu malaika, unatakiwa makini. Sawa? Lazima ujue kwamba malaika wako wa nuru na malaika wa giza. Sasa Biblia inakupa mwelekezo. Hebu tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana wa kwanza, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 1 wa kwanza mpaka ule wa 4. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, wapenzi, wewe na mimi, msiamini kila roho, Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Na hivyo ndivyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja sasa imekwisha kuwapo duniani. Mtumishi wa Mungu Paulo anasisitiza juu ya umuhimu wa wewe kutoangalia sana miujiza. Usiangalie sana matukio, angalia zaidi kuhusu roho inayotenda kazi. Kwa sababu usipojua roho inayotenda kazi, hiyo malaika ambayo unamuona anatumia mtu, inawezekana ni kitu kingine anataka kupotosha. Kwa sababu yuko malaika wa uongo wengi, na anasema manabii wengi. Sijui kwa nini umeelewa kwa nini Paulo anasisitiza, na alikuwa ameshaona huko mbele. Anasema manabii wengi wa uongo watatokea huko mbele, wakijidanganya kama ni watoto wa Mungu, kumbe ni matapeli, kumbe ni wezi, kumbe wanataka kuchukua uhuru wako na kuweza kukuletea maswali. Kwa kila roho usije ukazikubali, bali zifanyie jaribu. Mpendwa, tambua kwamba ukisikiliza malaika wa shetani na ukachukua hatua, Mungu anakasirika na wewe. Lakini la pili ni kwamba unakuwa umeruhusu utumwa wa kutumikishwa na adui mpaka milele, na utapata shida, kwa sababu kile atakalotokea shetani atakuwa ameshakumiliki. Kwa utakuwa ni wa kiroho, lakini mambo ambayo unayafanya ni ya kimwili. Mwambie tena, Baba, kwa jina la Yesu, naomba unipe neema ya kuweza kupambanua roho, ya kuweza kujua roho gani inatoka kwako na roho gani inatoka kwa adui, katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kuweza kupambanua roho katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema ya kuweza kupambanua roho katika jina la Yesu. Baba, fungua njia, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Naomba nirudie mambo ya msingi. Ninaongea habari za karama za Roho Mtakatifu, na tumekwisha kuongea karama ya neno la maarifa, neno la hekima, na tumekwisha kuongea karama nabii. Naomba inaokwenda sasa ni roho ya kuweza kupambanua roho au karama ya kupambanua roho, ambayo nimekwambia ni uwezo wa kuona spiritual things in the physical. Ukaiangalia hii meza hapa, ukaona behind the scene kuna roho gani inatembea. Ukaangalia mtumishi wa Mungu amesimama pale madhabahuni, ukaweza kuona roho gani inayotembea. Lakini pia unakutana na mtu ukaweza kutambua roho gani inatembea. Kwa sababu bila hiyo, naomba nikwambie, kuna uwezekano mkubwa wa kukosea na kufanya dhambi. Watumishi wote wa Mungu walizipambanua roho ili kuweza kutambua. Uzuri, ukifanya maombi ya kutosha, Mungu anakupa neema ya kuweza kushinda katika jina la Yesu. Naomba tuweze kusimama tukaweze kuomba ili Mungu atupe neema ya kuweza kupambanua roho. Tambua nimesema kuna roho ya binadamu, kuna roho ya shetani, kuna roho ambayo ni malaika, lakini kuna roho ambayo ni Mungu. Uwepo wa Mungu unaweza kuona, unaweza kuhisi na ukajua kwamba nini unatakiwa kufanya katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo unijaze upya nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Roho wa Mungu, ingia ndani mwangu, nipe vipawa vya kuona, nipe vipawa vya kusikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba saa hii ukapate kwenda kuponya sehemu yoyote ambayo imejeruhiwa katika maisha yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kuponya mahali kokote katika mwili wangu ambapo Baba nimejeruhiwa na mamlaka za giza kwa jina la Yesu. E Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo unisaidie kufisha kila udhirisho wa mwili wa dhambi katika mwili wangu kwa jina la Yesu. E mwili wa dhambi katika mwili wangu, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo rekebisha maisha yangu na uniweke katika njia ifaayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu Katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rekebisha maisha yangu na uniweke katika njia msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, achilia moto wa Roho Mtakatifu urudi upya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia moto wa Roho Mtakatifu urudi kwa upya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana, kwa msaada wa Roho yako, acha maisha yangu yaakisi maisha ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, sababisha maisha yangu yaakisi maisha ya Mungu katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ambaye ni mtamu akaweze kuingia akaniungamanishe na mbingu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mpendwa Roho Mtakatifu, nitajirishe kwa karama zako katika jina la Yesu. Mpendwa Roho Mtakatifu, nitajirishe kwa karama zako katika jina la Yesu. Mpendwa Roho Mtakatifu, nitajirishe kwa karama zako katika jina la Yesu. Mpendwa Roho Mtakatifu, niuishe na uniongoze hamu ya mambo ya mbinguni katika jina la Yesu. E Baba, naomba niongezee hamu ya mambo ya kiroho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu, tamaa yoyote ya mwili ambayo inarudisha nyuma maisha yangu ya kiroho ipate kufa asubuhi ya leo kwa moto, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba utunze karama zangu ulizonipa katika jina la Yesu. Baba, nisaidie nitumie karama hizo kutimiza kusudi katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, msafishaji wangu, safisha na kusafisha maisha yangu yote kwa moto katika jina la Yesu. Kila ambacho kimepandwa ndani yangu akimwakilishi Mungu, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu uwashe moyo wangu, uwashe maisha yangu, upate kunyuiza na kunipa neema katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, puliza pumzi yako ya uhai ndani ya nafsi yangu katika jina la Yesu. Chochote kilichokufa ndani yangu kipokee uamsho mpya, kipokee uamsho mpya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba unifanye tayari kwenda popote utakapotaka kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba usiruhusu nikuwafunge nje, nikuache wewe katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, usiruhusu niwe na kikomo cha aina yoyote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, fanya kazi kwa uhuru ndani ya maisha yangu. Ninakupa nafasi ya moyo wangu wote. E Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu, tawala, nimiliki mimi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wake katika kila kitu ambacho si kitakatifu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wake kwa kila ambacho sio kitakatifu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba moto uzae nguvu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unipe mawazo yaliyo juu ya mawazo yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kama umande uniburudishe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uniongoze katika njia huru katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Baba, nisaidie, e Roho Mtakatifu, nionye, nikanye, ili dhambi isipate nafasi tena ndani yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nikane, nionye, nipige, ili dhambi isipate nafasi tena katika moyo wangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, amsha pendo lililopoa ndani mwangu, rejesha tena upendo, rejesha tena upendo katika jina la Yesu. Baba, sababisha mkono wangu na uwe upanga wa moto na kukata miti mibaya katika jina la Yesu. Naomba miguu yangu iwe ngurumo za Mungu nipigapo, waachi wachawi.
Waweze kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila uchafu wa kiroho wa umaskini katika maisha yangu uangamizwe na moto wa Roho Mtakatifu. Kila uchafu wa kiroho wa umaskini katika mwili wangu uangamizwe na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila adui wa ubora wa maisha yangu apate kuangamizwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, naomba kila adui wa ubora wa maisha yangu apate kuangamizwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba unisaidie kushindwa na fedheha ya adui isiwe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakataa kufedheheshwa, ninakataa udhia ambao unatokana na adui katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana, niharibu kwa kila uvuvio wa kishetani uliolengwa dhidi yangu katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nisaidie, ninaharibu kila uvuvio wa kishetani uliojengwa katikati yangu kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninazofanya kazi ndani yangu, ninazuia maisha yangu kutokana na kila aina ya mpango, kila aina ya mpango wa adui shetani katika maisha yangu katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, achia wasaidizi wako ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ile roho ya ushindi, roho ya neno la maarifa, roho ya neno la hekima, naomba Bwana ikapate kuwa juu yangu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uendelee kunipigania, ufanye ukuta wa moto juu ya maisha yangu na juu ya kizazi changu chote katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya zawadi ya kipawa cha Roho Mtakatifu. E Roho Mtakatifu, nipe moyo wa nyama ili nikawe na ujasiri wa kunyenyekea mbele zako siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, uaminifu wako unadumu tangu milele hata milele katika jina la Yesu. Baba, asante, pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu. Kila mawazo ya uovu, kila uharibifu uliopangwa, moto wa Mungu kaunguze na kuteketeza kabisa katika jina la Yesu. Baba, nenda nasi. Baba, tusaidie, tupe neema, tuokoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kumtamani Roho Mtakatifu, na naomba nikwambie, utaona mambo makubwa ya Mungu katika ndoto, utaona mambo makubwa ya Mungu katika kutembea kwako, na utaona mambo makubwa ya Mungu katika kila unachoweza kuwa unakifanya katika jina la Yesu. Basi naomba tupate wimbo wakati tunaenda kwa ajili ya mmoja wa kuweza kumwimbia Mungu tenzi moja, na baadaye tutaenda kujiunga pamoja kwa wimbo wa zawadi gani nitamtolea Bwana, ukiwa unajipanga kwa ajili ya sadaka yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Twasoma ni njema sana.
Walioko wauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Walioko wauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu viovu havimo kabisa, kifo nacho na uovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawamo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawamo kabisa. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba kama umekuja na sadaka asubuhi ya leo, naomba uchukue sadaka yako tuweze kuomba pamoja tukimwamini Mungu. Chochote ambacho Mungu amekuwezesha kuwa nacho nyumbani mwa Bwana ni jambo la busara kumtolea Bwana. Usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, na Mungu atakubariki. Tamkia jambo sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya sadaka hii, neno lako nasema tazidisha mara 10, mara 100. Naomba neema Bwana, kila mlango wa kifedha ambao umefungwa ukapate kufunguka. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Wewe ambao ulikuwa wa kwanza kufanya utoaji kwa kumtoa mwanao mpendwa Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani akatoa maisha yake tuweze kuwa hai. Baba, kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja na sadaka asubuhi ya leo, ninaomba ukapate kubariki sadaka hizo katika mikono yao. Baba, zikapate kwenda kuleta utukufu ambao umekusudia. Ninaomba Mungu awatoe kwa ajili Bwana, wanataka kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili ya wao kuweza kubarikiwa. Ninaomba kila mmoja ananyosha mkono katika sadaka asubuhi ya leo Baba, yale ambayo ameyaomba ameyatamani yakapate kutukia katika jina la Yesu. Baba, ukaitakabali na kuipokea sadaka hii ya watu wako, ukapate kuwabariki sana na kuwadumisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen katika jina la Yesu. Basi karibu wimbo na tutaenda kutoa sadaka asubuhi ya leo katika jina la Yesu.